Barabara, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza miradi ya kuendeleza miundombinu hususan barabara pamoja na mitaro. Kama mnavyofahamu, eneo la Dar es Salaam hili mvua zikinyesha kunakuwa na mtiririko mkubwa wa maji. Tunaendeleza mradi mkubwa wa DMDP. Kienda kule Ilala, Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 138 na miradi inaendelea, mikataba imeshasainiwa. Na mimi nimepita kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwenye miradi karibia yote kuikagua. Nimewahimiza wakandarasi kufanya kazi. Miradi hii ya DMDP, serikali haina tatizo la fedha kwenye miradi hii. Yeyote mkandarasi ambaye amepewa kufanya kazi, ameshinda tenda kufanya kazi, afanye kazi. Na yeyote mkandarasi ambaye tumemkabidhi site, fedha za advance tumeshamlipa, asipotekeleza wajibu wake wa kimkataba tutashughulika naye, wala hata kuwepo Wakumsaidia. Baada ya kuyasema haya, ninawashukuru sana. Na kuhusu eneo hili ambalo tupo, kama mlivyojionea, serikali mahala hapa inawekeza karibia bilioni 1.6 mahala hapa kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, shule hii, lakini na baadaye kutakuwa na jengo, ameeleza vizuri mstahiki meya, jengo la utawala, na maelekezo ambayo nimeyaweka hapa ya kuhakikisha wanafanya ujenzi haraka wa maabara. Uwekezaji uliofanyika hapa ndio umefanyika hivi kwenye nchi nzima. Tolea mfano wa mradi mmoja wa SEQUIP ambapo hata hapa fedha zake zipo hapa. Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hilo la SEQUIP, mradi wa SEQUIP peke yake amewekeza bilioni 767, zimejenga shule 830 nchi nzima. Huo ni mradi mmoja tu. Shule hizi hasa hasa kwa maeneo ya mikoa mingine ni shule ambazo zimeondoa adha ya watoto wetu kutembea umbali mrefu kufuata masomo. Kule Handeni nakotoka iko shule ya aina hiyo imejengwa kata ya Kideleko, mahara ambapo watoto walitembea umbali wa kilomita 16 kwenda na 16 kurudi, jumla kilomita 32 kwa siku. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwana mapinduzi kwenye eneo hili la elimu.
Tunatekeleza miradi mingi na hapa umekuja kwenye mradi wa elimu. Mradi huu kama alivyosema diwani wa hapa umesaidia sana kata hii na hasa katika eneo hili hawakuwa na shule ya msingi wala sekondari, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tumeanza na shule ya msingi na tukaja na shule ya sekondari hapa ulipo ya Godwin Gondwe. Lakini na sisi kama halmashauri, wakati serikali kuu imekuwa ikitushika mkono, na sisi tumekuwa tukijipapasa kuungana na serikali kuu kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo elimu. Na ndio maana hapa kama halmashauri na sisi tumetenga bilioni 1.6 kuhakikisha kwamba tunamalizia shule hii. Lakini tumepokea pia maelekezo yako na tunakwenda kuyafanyia kazi, mimi mkurugenzi, watendaji, waheshimiwa madiwani, kuhakikisha kwamba shule hii inapata maabara zote hizo tatu ya fizikia, biolojia pamoja na kemia. Lakini pia jengo la utawala, tumekuwa mara nyingi tukijenga shule tunawasahau sana walimu, tunaanza kutumia madarasa tunayatumia kama ofisi ya walimu. Sasa hapa tumeweka huo mpango na nikuhakikishie kama alivyoahidi mkurugenzi, kwenye bajeti ijayo ambayo tumeshaanza kuichakata tutatenga hizo fedha za kuhakikisha kwamba tunajenga hizo maabara pamoja na administration block ambayo itatumiwa na walimu wetu.
Letu sisi, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema bungeni tutaendelea kukukumbusha tukajenge mabarabara, tukajenge mahospitali yaliyobaki, tukakamilishe mashule yaliyobaki. Tunakushukuru sana na tunakutegemea sana. Na nilikuwa nazungumza siku moja na kakaangu Shemdoe kule bungeni, nikamtania kwamba asilimia zaidi ya 50 ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hawajawekeza Kawe basi wana interest Kawe. Akaniambia ni kweli mdogo wangu, nikazungumza hivyo pia na ndugu yangu Nape, akaniambia kwa safari hii bungeni jambo lolote la jimbo la Kawe itakuwa ni agenda yao wabunge wote ambao hizo asilimia tumezitaja.